Tunataka kuzungumzia juu ya msimu wa mauzo ya korosho kwa mwaka 2020-2021, lakini na utaratibu mzima utakaotumika. Serikali kwa kutambua umuhimu wa kutumia fursa za kijiografia ambazo nchi yetu itakapoingia kwenye msimu wa mauzo ya korosho, nchi nyingi bado hazijaanza mavuno, na nchi yetu imebahatika kwamba jiografia yetu inatusaidia kwamba sisi tunapeleka korosho zetu wakati nchi za Afrika Magharibi zinakuwa bado hazijafungua msimu, India bado, Vietnam bado. Kwa hiyo jiografia hiyo inatupa fursa nzuri ya kuweza kuuza korosho zetu bila matatizo sana. Hivyo kwa msimu wa mauzo wa mwaka 2020-2021 tunatarajia sasa tuanze rasmi ununuzi wa korosho na kuuza rasmi tarehe 1 Septemba mwaka 2020. Bodi ya Korosho kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tayari imeandaa taratibu za usimamizi wa masoko na mauzo ya korosho ghafi ambayo yanalenga kutoa majukumu kwa kila mdau katika usimamizi mzima wa mnyororo mzima wa thamani. Aidha, taratibu zote na mgawano wa majukumu umezingatia maelekezo na maazimio ya wadau kupitia mkutano mkuu wa mwaka 2020 uliofanyika leo tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2020 katika ukumbi wa Sea View Beach Resort hapa mkoani Lindi. Sasa nini matarajio yetu? Matarajio ya makusanyo ya korosho katika msimu wa mwaka 2020-2021 yatakuwa kama ifuatavyo. Tumefanya tathmini, tumeangalia mikoa yote ambayo imeshaanza uzalishaji, tukaona katika msimu huu unaokuja tunakusudia kukusanya takribani tani 300,000 za korosho, ukilinganisha na mwaka jana ambapo tulipata tani 232,000. Aidha, uzalishaji huu utaweza kufikia endapo hali ya hewa itaruhusu, sambamba na matumizi sahihi ya viuatilifu, ikiwa ni pamoja na usimamizi thabiti wa mauzo ya korosho ya wakulima kupitia mfumo rasmi wa stakabadhi ghalani. Kama sote tunavyojua kwamba katika kuuza korosho huwa tunazikusanya zote, zinakusanywa na vyombo vya ushirika, zinawekwa kwenye magara yale ya msingi, alafu zinapelekwa kwenye gara kuu, ambapo pale kwenye gara kuu ndio tunapima ubora, tunatathmini na kuhakikisha kwamba zimefungashwa katika viwango vinavyotakiwa. Sasa hapo tukishathibitisha hayo, ndio tunaanza taratibu za kuandaa wanunuzi na wauzaji kukutana pamoja na kuuza. Hivyo basi, ndugu wanahabari, msimu wa ununuzi wa korosho kwa mwaka huu utaanza rasmi kama nilivyosema tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020. Aidha, minada ya mauzo ya korosho itaanza tu mara baada ya korosho ghafi kuingia katika magara ya minada na wanunuzi kukamilisha taratibu zote za kupata leseni za ununuzi kutoka Bodi ya Korosho Tanzania. Ni imani yangu kuwa kila mdau tayari amekamilisha maandalizi ya msimu kabla ya ununuzi kuanza. Wadau hao ni pamoja na sekretarieti za mikoa, halmashauri za wilaya, wakulima, vyama vya ushirika vya msingi na vyama vikuu, wakala wa vipimo, bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, waendesha maghala, wasafirishaji, wanunuzi, mamlaka ya bandari na wengine wote wanaohusika kwa namna moja ama nyingine.